Kilichomkuta Singida, wenye ushahidi ni watu wa Singida, wale walima alizeti kutokea pale mkoani Singida ndo wanajua kilichotokea katika dakika 90 za mchezo namba 176 ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Wekundu wa Msimbazi Simba wakiibuka na ushindi wa magoli 3-1 pamoja na pira fulani hivi la Samba Loketo ambalo Singida hawakuamini macho yao. Niko na Habibu Othman hapa, bigi wa wekundu wa Msimbazi Simba, tuambie namna mechi ilivyokuwa. Bana, umeenjoy kiasi gani?
Nimefurahi, nimeenjoy kwa kiasi kikubwa sana kwamba nilikuja uwanjani nikiwa na dukuduku langu rohoni, ilikuwa likiumiza kwamba kwa jinsi gani Singida na mind. Je, aliwezaje kupata sare aliyakuwa yeye kapanda NBC Premier League msimu huu?
Msimu huu.
Amepata wapi nguvu ya kumdindishia msuli mnyama Simba? Leo tulikuja kumuuliza, je, umepataje sare? Na ndio maana kwamba pira lilopigiwa leo linaitwa Samba Loketo plus boli itembee. Isiko tu lazima ukae.
Sasa ngoja. Iziko tu?
Lazima ukae.
Ngoja kwanza.
Yeah.
Majibu yametokaje sasa baada ya ushindi mlioupata? Majibu yanatokaje? Yaani ile ulipataje sare? Nyinyi mnaondoka na majibu gani?
Si tulijiuliza kichwani mwetu, Singida walipataje sare?
Sawa sawa.
Tukaja na mfumo wa Samba Loketo plus boli itembee, tukiamini kwamba lazima Singida wakae.
Sawa sawa.
Na ndio maana tukuongea nao lolote sisi. Tuliambia tukutane Estadio de Lupaso Stadium, uwanja ambao ni machunjio wa Waarabu na mataifa yote yanayokuja Tanzania. Tunakuleta wewe Singida Big Star ukiwa ni timu ya mwisho kukuchinja hapa na kuwapa taarifa hao tunaowafuata huko Oloya kwamba tumemchinja Singida goli 3-1. Tuna mechi ya kimataifa dhidi ya watu ambao tumewaleta sisi, tunawalipia sisi, tunawagharamia sisi vitu vyote hapa Tanzania. Al Hilal ya Sudani tunacheza nao kesho kutwa, kwamba kujipima mechi yetu ya mwisho kuelekea kumfuata Oloya. Tunakwenda kwa Oloya kwamba hata ikitokea tukipata ushindi wa goli moja au sare inatutosha, maana akija Lupaso hawana cha kutuambia.
Burudani hii ambayo umeipata hii leo, Chama kwenye ubora wake, Saido kwenye ubora wake na wachezaji wengine wote akina Jean Baleke, tuisemeje? Mbona umeshtuka?
Yani nasemaje, ukimzungumzia Jean Baleke, kwa mwana Simba yeyote lazima kwanza astopishe maongezi, maana unamtaja mtu fundi, unamtaja mtu muhimu katika safu ya ushambuliaji, kwamba kama ingetokea Jean Baleke angeanza msimu huu wa NBC Premier League 2022 2023
Mbona umeshtuka? Yaani ile mechi ya kwanza au mechi ya ngao, angeanzia mechi ya ngao.
mechi ya ngao, kama angeanza Jean Baleke saizi huyo Mayele na Faisal wangekaa chumba kimoja, kwamba washasusa ligi.
Yaani ngoja kwanza, yaani ile mechi ya ngao ambayo nyewe mlipoteza 2-1, kwa Jean Baleke angekwepo, kungekuwa na utofauti?
Kwanza niwaambie kitu kimoja, Yanga ile mechi ya ngao wamshukuru sana yule Zoran Maki,
Ah, bana wewe. Sio Mayele wao.
wamshukuru Zoran Maki kwamba yeye ndo alionyesha kwamba ile game yani kama amewapa pointi wale, lakini ile game tuliingia, kama angeingia na kikosi kazi tulikuwa tunachukua ile game.
Alifanyaje? Kwamba kwanza na mnyama yule mnamjua nyie.
Hilo umelielewa, sababu zake hatukuzielewa, wachezaji wake aliowapanga, alioweka benchi, alioweka jukwani hatukumuelewa, na ndio maana hakuweza kubaki mpaka leo. Lakini tuna imani kama ile mechi wangekutana na Samba Loketo plus boli tembee, sasa hizi ngao si tumeweka kwa pani hivi. Na ndio maana nasemaje, ukizungumzia Jean Baleke, yani Mayele kama alikuwa anakula na nawa kabisa, anaacha kwamba ni mchezaji ambaye anamjua ni umeona lile goli alilofunga pale mzee, ni sehemu ambayo labda anaweza kufunga, sijui nikwambie Mbappe au Lionel, sio Rashford, ni sehemu ngumu sana.
Mnahesabia vitu tu. Pale alipofunga yeye. Huu mchezo wa leo tuuzungumzeje? Yaani kwamba mwalimu ameipata timu yake kwa maana ya Robertinho, au kuna utofauti leo wachezaji wamekuja na munkari kweli kweli?
Pale anakuja kuongezeka General MP Moses Phiri, anakwenda kumpa kazi mwalimu kati ya kikosi chako chote ulichopanga kati ya Baleke, Jean Baleke na General MP Moses Phiri. Je, nani aanze? Tuna kikosi kipana, tunakwenda kwenye mashindano makubwa tukijiamini kwamba hata tukutane robo finali na National Ahli, Mamelodi Sundowns, Wydad Casablanca, kwamba tuna imani wana Simba tunainua makwapa, wana Simba tutavua mashati kushangilia.
Wataja vyuma wewe kwenye nini? Makwapa kwenye nini yani?
Nasemaje? Tunakwenda katika hatua ya makundi, tuna CAF Champions League.
Kabingwa hiyo.
Tuna imani tunafuzu kwamba hata ikitokea katika hatua ya robo tukutane labda na National Ahli, aidha Mamelodi Sundowns Au Wydad Casablanca au timu yote iliyokuwa bora Afrika. Tuna imani kwa kikosi tulichokuwa nacho tunakwenda kuvua mashati kushangilia kwamba tunakwenda hatua inayofuata.
Bana, hizi ni salamu namna gani kwa wapinzani ambao wamewacha alama saizi alama 3?
Haya naongelea mimi, naongelea kwamba kwa Mamelodi, naongelea kwa National Al Ahly.
Utumi salamu huku kwa wandani.
Pointi 6 hizi. Pointi 6 hizi.
Nasema 3 si mpaka acheze kesho ndo ziwe 6.
Nasemaje? Kimpira tunazungumzia 6. Kama Namungo atakaza msuli kama alivyokaza IF, tutazungumzia pointi 3, na kama akajichanganya kupoteza kesho, siku atakutana na mnyama tarehe 16 mwezi wa 4, ataamini kwamba kumbe hata mashindano ya mzunguko kumbe yana fainali.
Bana, kila laheri mwanangu.
Hiyo mbona imeisha mzee?